Naam, kwa kuendelea tu tunasema kuwa kuna aina za maneno. Tumezungumzia nomino, tukazungumzia vitenzi, tukazungumzia vielezi, tukazungumzia vivumishi. Basi niruhusu tu niende kwa nilikuwa nikizungumzia, si nilikuwa nina nilikuwa nikizungumzia kuwa kivumishi gani tulikuwa tukizungumzia? Amba. Ukitumia amba, tafadhali usitumie nini? Usiweke o rejeshi. Lakini ukikwambia toa amba, basi inamaanisha kwamba utatoa nini? Utaingiza ama utaweka pale o rejeshi. Kwa mfano, kitabu ambacho kiliraruka jana kimeunganishwa tena. Kitabu ambacho kiliraruka jana kimeunganishwa tena. Kwa hivyo kuna kitabu ambacho tukitoa ambacho, basi tutasema kitabu kilichoraruka jana kimeungwa tena ama kimeunganishwa tena. Nisamehe kwa sababu ya mifano hii yangu ya sentensi. Wanafunzi waliopita mtihani ni wale waadilifu. Wanafunzi waliopasi mtihani ni wale waadilifu. Wanafunzi gani wanafunzi waliopasi mtihani ni wale waadilifu. Tukiambiwa tuweke o, tutasema wanafunzi ambao walipita mtihani ni wale waadilifu. Hiyo itakuwa namna hiyo. Wacha niangazie nyingine kama kivumishi kingine. Kivumishi kingine ni kama takriri. Kuna vivumishi vya takriri kweli? Ni vielezi. Kuna vielezi vya idadi, vielezi vya takriri kama vile bure, bilashi. Kuna vielezi pia vya aina aina. Niruhusu tu nikimbie katika uwepo wa vihisishi. Vihisishi ni maneno ya hisia. Vihisishi ni maneno ya hisia. Kwa mfano ni kefule, salale na masalale, ebo ala na tafadhali. Vyote hivi ni vihisishi. Maneno ya hisia, maneno yanayotoa hisia. Kumbuka kuna hisia za huzuni, kuna hisia za mshangao, kuna hisia za nini? Kuna hisia za woga, kuna hisia za shangwe ama nderemo ama furaha. Katika hisia basi tambua sentensi inataka nini. Kama ni kihisishi cha hisia ama kihisishi cha madharau kama ebo ama po ama kama ni mshangao kefule, kama ni vya kurai mtu ama kumsii kama vile tafadhali. Hivi hivyo pia ni vihisishi. Kuna vihisishi vya kuitikia kama naam na kadhalika. Pia tuangazie katika vihusishi. Vihusishi ni nini? Vihusishi ni maneno ambayo yanaonyesha uhusiano wa nomino na nomino katika sentensi. Inaweza kuwa ni kalamu iko juu ya meza. Kwa hivyo neno juu ya meza basi ni kihusishi. Kando ya, mkabala, katika, kwa, hivyo vyote ni vihusishi. Kwa mfano, tulienda kwa Amina. Hiyo kwa ni kihusishi lakini cha mahali, kihusishi cha mahali. Kwa hivyo ni kwa ya mahali na kadhalika. Kuna swali jingine ambalo tunaweza kuwa tumepewa pale ambapo tunaweza changanyikiwa. Sisi kama wanafunzi tunaweza pata changamoto pale na tukalemwa sana kutambua hiki ni kihusishi cha aina gani. Tafadhali jua vihusishi havina aina aina, ni vihusishi tu mbalimbali, lakini havifafanui zaidi. Kwa hivyo kwa mfano ameketi mkabala wa, vitaletwa tena katika, vinaweza letwa katika kinyume. Andika sentensi katika kinyume. Kwa mfano mama alianika nguo juu ya mti. Mama itakuwa baba alianua nguo chini. Alianua nguo chini ya mti. Sasa hiyo itakuwa na maana gani kweli? Itakuwa hivyo tu. Turudi katika sehemu ya viunganishi. Viunganishi ni kama vile lakini, ila, ingawa, licha ya, hata hivyo, kwa kuwa, kwa hivyo. Hivyo ni viunganishi vingi. Kwa hivyo unaweza patana na kiunganishi pale uulizwe, tafadhali usikanganyike. Jua kwamba mwalimu mtahini amekuuliza swali ambalo tayari unaliweza. Naam, twende katika sehemu nyingine, sehemu ya matumizi ya lugha. Matumizi ya lugha, kuna pia unaweza ulizwa swali kama vile andika kwa wingi, andika kwa wingi. Kumbuka kuna nomino ambazo wingi wake huwa ni ma, lakini ziko katika ngeli ya hawa, kama vile nahodha manahodha, daktari madaktari, rubani marubani. Tuangazie mfano mwingine ni kama gani? Hata wewe uniambie. Mfano mwingine ni kama nahodha manahodha, daktari madaktari, seremala maseremala, konokono makonokono, kobe makobe, bata mabata. Lakini wingi wa gashi lakini wingi wa gulamu si magulamu.
Wingi wa gulamu ni gulamu, lakini wingi wa banati ni mabanati na kadhalika. Twende katika nomino ambazo ziko katika ngeli ya wa lakini zinachukua mi katika hali ya wingi. Mtume, mitume. Mtume, mitume. Kuna pia tunaweza pewa swali kama baada ya kupewa tunaweza pewa mjusi, mjusi lizard. Mjusi amekatika mkia. Mjusi wa mtume amekatika mkia. Itakuwa mijusi wa mitume wamekatika mikia. Na pia kuna samaki. Samaki ambaye tunamuita mkunga. Kwa hivyo wingi wa mkunga ambaye ni samaki ni mikunga. Mikunga, mikunga. Huku ni kudurusu kwa kiduchu, ila tu kuna mambo mengi ambayo tungeangazia. Kumbuka darasa la 8. Kuna mifano ya mikono. Mkono wa tahania, yani pongezi. Mkono wa tanzia, tanzia. Mkono gani? Mkono wa tanzia ni kumpa mtu, kumliwaza mtu aliyefiwa. Kumliwaza mtu aliyefiwa ni kumpa mkono wa tanzia. Pia kuna mkono wa buriani ambapo unapewa mtu ambaye pale unamwaga bila kutarajia kuonana hivi karibuni naye tena. Kuna mkono pia, mkono wazi, mkono wazi. Mkono wazi ni mtu ambaye ni mkarimu. Yaani kinyume cha mkono wazi ni mkono birika. Mkono birika, biriko kaa hivi. Uka hivi, kwa hivyo haiwezi kukupea kitu. Kwa hivyo huyo ni mtu mchoyo. Na mambo mengine ambayo mimi nakutakia kila heri. Soma ufahamu vizuri, fanya mtihani wako vyema, mtihani wa darasa la 8. Usiuchukulie tu kuwa mtihani mgumu, usiuchukulie tu kuwa mtihani rahisi. Usiwe na mtazamo hasi, kuwa na mtazamo chanya na ujiamini tu na utafanya vizuri. Ni hayo tu kwa leo. Shabash.